Mpa Yesu sifa anastahili jioni ya leo. Tuko hapa kwa sababu yake, yeye ni mwaminifu na tunamshukuru kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru wewe ambao umeweza kufika katika mkutano wa jioni ya leo. Ninaomba wale ambao tuko kule mbali Kabla hatujaenda kualika our guest mkaweze kukaribia, na ninaamini kwamba Mungu wetu anaenda kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Tuko hapa kwa sababu tunasema maua, maua, maua.
For Jesus.
So lazima ngome zote za shetani zianguke, na lazima shetani ajue kwamba hatuko hapa kucheza. Praise the Lord. Mpatie Yesu sadaka ya makofi.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Iko wapi nuru ya Bwana Yesu? Ni guest wetu wa siku ya leo ambaye ni mwimbaji international singer. Tunamjua ni a good worshipper. Na kabla nimwalike, nataka tuitie jeshi la mbingu likaweze kufanya operesheni Maua hapa hospitalini kule, walio wagonjwa wapone. Hata Maua hapa leo walio wagonjwa waweze kupona katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako dakika moja tuweze kulitia jina la Bwana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hey, my Father, my Lord, in the name of Jesus Christ, we call upon your name, Lord Jesus, because we are here because of the heaven, that the heaven may do the operation. The heavens operation, my Father, the people may be healed. Shatalalabozi, rekabalalabozi, betila bayadala, rikabalalo, shatabakatala, lebarando, shatabakatela. My Father, my God, release your grace all over Maua. Shekelelebozi, talalababa, rekatalalabozi, mayande mayatalababoza, makatoba, shedebia talababosha. Release your grace, Lord, all over Maua, the entire Gembe, in the mighty name of Jesus Christ. Tunataka kuona Bwana wenda wazimu wakiwa wamewekwa huru Bwana kupitia maabudu. Tunataka kuona Bwana waliokuwa wagonjwa wakitoa ushuhuda ya kwamba Bwana umetenda. Shikayatala babazia rimashani makazatala baziko bataila rianda baba baba baba. Bwana tunaomba Bwana kwa unyenyekevu mwingi katika jina la Bwana Yesu. Heavenly Father, our Lord and Savior Jesus Christ, we pray that heaven may come down in Maua now. Heaven may come down in Maua now, Lord. Shatebalila bazuka. Rimando bashandia telalabayadonia. Riande balila bakari ande bashandia. Makoze tebediko ya talala babosi. Mbingu ishuke Maua sasa Bwana. Tunataka walio hospitali wakapone, walio wagonjwa wakapone. Bwana, kuna watu ambao wana uwezo wa kuona, tunataka kupitia maabudu Bwana wakaanze kuona. Bwana, tunaomba Bwana anza kugusa macho yao, gusa macho yao, gusa miili yao palipokuwa na maumivu Bwana, akapate kuwa na uzima. Rianda balalabazika rikabalazoka makarena miatalalabazoka. Kuna mtu Bwana ameishi Maua, hajawahi kukupokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Gusa moyo wake sasa, gusa moyo wa huyo mtu sasa, gusa moyo huyo mama sasa Bwana, gusa moyo wa ndugu sasa Bwana. Shatalalabarima rekabayatalabazekayadiatelalibazata leketebaya soko yatebaya dabalalabababozia laba rekayantalalabariandebolilabazekereboziatalalababa rinalalaboshatakayatelaliabababosha. Bwana, kuna mtu ambaye ana uwezo wa kusikia. Gusa masikio yake sasa, gusa masikio ya ndugu sasa, gusa mwili wake sasa. Kuna mtu amekuwa akisumbuka with my father, deadly diseases. My father, my father, touch that body. Gusa wa mwili Bwana, gusa wa mwili Bwana. Kuna wengine Bwana wamekuwa pronounced dead. To our hospitals, my Father, we pray that heaven may bring them alive today.
Now, my Father, that they may know, my Father, that's God in heaven. Rishade balila barandia. Keranda baba baba baba. Korianda bazeke bedila bayazoba. Makazaka talala baba. Makeremia talala baba baba baba. Sheta. Mbingu ishuke maua Bwana. Ndugu zetu, baba zetu, mama zetu ambao Bwana hawajaokoka, Bwana kupitia maabudu wakakupokea Bwana, wakubali wewe Bwana kama mwokozi wa maisha yao, maana hakuna mwanadamu ambaye Bwana ulimuumbia jehanamu. Uliumba Bwana mbingu kwa ajili ya wanadamu wote. Jehanamu Bwana ni mahali pa mapepo Bwana. Oh Bwana, okoa moyo huyo ndugu, okoa moyo ule dada, okoa moyo ule mzee, ule kijana, ule Bwana, ule Bwana ameishi kusema hakuna Mungu. Hebu akajue leo Bwana ya kwamba kuna Mungu mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Shakala baba bariba shande makazekete kayata lalabazima riande bololobo shakabata rianda bakata lalababo zikayata. Jesus! Shekabakatori librakato mayandata koria shani balalabakante. Operation ikaanze Bwana, hata wanaofanya kazi kwa biashara zote, every office that place my Father, kila kona na kila nyumba, let operation begin. Operation of angels, operation of angels, begin right now, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Tunatangaza Bwana kwa mamlaka ya Kristo Baba ya kwamba mbingu ikaanze kushughulika maua, biashara zikashughulikiwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali. Nataka tuimbe huu wimbo dakika moja tu tunapokwenda kumkaribisha Mwenda Gichuru, maana kuna yule ambaye aliwapenda. Hata wale wako hospitalini Mungu anawapenda, hata wale wana wazimu Mungu anawapenda, hata wale ni wagonjwa yeye anawapenda, hajali vile walivyo, bali Bwana anawapenda vile walivyo. Rikabashanda, na ni mapenzi yake kila mtu apate kuwa mzima na aenjoy uzima wake. Shekerebo shatabakatalia rianda bakatoba shekatalila bakate bezoka bataila. Hey, Jesus! Jesus! Atebolila bakatalaba. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu. Hey! Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii hata leo. Hey! Hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala kujali udhaifu wangu. Akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii hata leo, hajawahi kunichoka. Sikumtafuta mimi,
Sikumtafuta,
ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi makosa yangu, Yesu alinipenda. Ni yeye, Yesu rafiki mwema. Hallelujah. Yesu, huyu Yesu, ninakupenda. Yesu, Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Hakuna rafiki mwingine ni Yesu. Yesu, huyu Yesu, ninakupenda. Shatebakatoze, likarabashema, abrakatobi atalalabazote bedika, maranobo shatalalabaziota. In the name of Jesus Christ. Wewe Bwana ulitupenda rafiki mwema, ukatufilia msalabani wanadamu sisi, ili tupate tu kuokolewa. Sisi ni akina nani? Sisi ni akina nani Bwana hata ufe kwa ajili yetu? Hata yule ndugu mgonjwa Yesu alimfilia, lazima apone kwa jina la Yesu. Hata yule mwingine hospitalini, Bwana alimfilia msalabani na lazima apone katika jina la Bwana Yesu. Rabashanda bakalola rimashekete bayata makate bolika ya taiza bayadona. Alitupenda Yesu wala hakujali ule udhaifu wetu. In the mighty name of Jesus Christ. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Yes, hallelujah. Tumshangilie Bwana Yesu tena na siku hapa Yesu. Yesu anashuka. Yesu anashuka. Yesu anashuka hapa. Hey, my Jesus. My Jesus. Yesu anashuka kuponya watu. Anashuka kuwakomboa watu. Let me tell you the truth, utasikia ushuhuda. You will hear the testimonies. Mungu atashuka, mbingu imeshuka, itafanya mambo ambayo si ya kawaida in this town of Maua. Hallelujah. Nikiwashuhudia kidogo, kuna ndugu mmoja bishop tulimwombea naye on Thursday. Huyo ndugu alikuwa mwendeshaji bodaboda, tukamwombea na bishop pale sokoni. Alienda akatekwa chini pale na wezi. Wezi anamteka. Alienda akatekwa pale. Baada ya kutekwa, mwizi aliua mwizi mwingine, na kijana ako mzima, leo amebaki akiwa mzima, na pikipiki yake pia haijaibiwa. Bishop alimwombea pale tu kwa uchache, mambo machache tu akamwombea, mwambia you will not die, you will live. Hautakufa, utaishi. Let me tell you the truth, you will not die but you will live in the name of Jesus. Tumchapie Bwana Yesu makofi mazuri. Arabakatabazoka. Weka makofi ya pamoja, tumkaribishe our guest. Our guest Mwenda Gichuru. Wapi makofi yake Bwana? Makofi yake Bwana.
Hallelujah, Maua. Maua, praise the Lord. Hallelujah. Nimefurahia sana kuwa Maua nyumbani, watu ambao wanampenda Mungu. One more time na tuenda tushangilie Bwana Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Celebrate Jesus. Celebrate. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana uliye. Sioni mwingine mimi wa kuabudu ila ni wewe Bwana.
Unajua nini? Hatuko church. Sasa tuko crusade. Bwana asifiwe. Wanahitaji kujua Yesu ni mzuri. Unajua nini? Wanahitaji kujua Yesu wetu ni mzuri. Unajua kwamba watu wanaonja asali. Unajua asali ni mzuri. Ni wangapi wanaamini Bwana Yesu?
Tuchukue nyundo tugonge.
Kwena getona tona na wanondo na noto.
Mwenda Gisoro, you are not going away. Hallelujah.
Amen.
Simameni hapa tu.
Rugameni out.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanasema leo ni leo?
Ibana kwa wewe.
Maua leo ni leo.
Awari kwani.
Wanasema leo ni leo.
Kwani kwani.
Kama unasema leo ni leo, salimia watu kama 500. Okay. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ese
Angalia mwenzako tu, mwambie
Ini mtoku mule.
mwambie hivi.
Mwule.
Mwambie kama hauko lende, mimi niko tayari.
Kama
Na kile naitisha leo kinakuja haraka. Kile kilikuwa kinazuiliwa last year, mwambie this year hakizuiliwi tena. Salimia mwenzako, mwambie every Tuesday. Kila juma ngapi? Jumanne. Every Tuesday. Kuanzia January, February, March, April mpaka December. Kama shetani atakula wembe, akula wembe. Yes. Kama atajinyonga, ajinyonge. Mwenda. Mwene Gisuru. Kuna kitu nimesikia kwa anga.
Kwena gĩtũmwo kĩnĩ kĩangeni tũwate nondo tũringe kĩrundu kĩu tũmĩwetu
Nataka tukamate nyundo. Tugonge hiyo roho. Tuiangushe. Tukue kuikanyagia chini. Chini ya nyayo zetu. Ambia mwenzako ngoja kidogo. Kuna vitu nataka tuangushe katika anga.
kwena itongora tũwendia kĩrĩruone.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia Jeremiah 23, kuna kitu nataka tuangushe kwanza.
Na nĩ Jeremiah 23 kwena gĩtũkora kũengereu.
Jeremiah 23, chapter 23 verse number 28.
Jeremiah 23
Verse 28.
number 28.
Hallelujah. Ambia mwenzako ngoja kidogo.
Ila mũcorete nini?
Mwambie breathe in.
Hakuna Yesu Kristo gani?
Bado ndio tunaanza.
Nato kwambĩrĩria rĩu.
Breathe in.
Ya kusema gani?
Maandiko inasema nabii aliye na neno na ndoto.
Maandĩko gawa. Kĩrĩa na kĩroto.
Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu, haleluya, aseme neno langu kwa uaminifu.
Kĩrĩa na kĩroto. Na kiroto. Kiawe. Nona na ũteto. Rwakwa. Haleluya. Nawe ũteto rwakwa. Kuna wete kubwothe.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nabii aseme nini?
Kiawe kiroto kiawe.
Ndoto yake. Na mwenye ako na neno kama hii tuko nayo, tukuje tuyatangazie watu hadharani. Na mstari mwingine wa 29 inasema, je, neno langu si kama moto? Haleluya, asema Bwana, na kama nyundo ivunjavunjaye mawe vipande vipande. Mwenye ako na neno amekuja kuleta nyundo ya kuvunja vunja vipande. Mbele ya macho zako. Tutatupa kwa moto. Maana neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu ni moto. Na kwa sababu ni moto, Kama moto inachoma, nataka tutume.
Monkey. Kwebia. Iko na
Wao wamefuga nyoka na paka za majini, tuwatumie fire. Kila kitu kimekuja kuja, asikanyagia chini, ikichomeka. Inua mkono wako, sema fire. Listen, before tuachilie moto hiyo.
Ikiri monkey.
Mimi nashangaa kwa wale ambao wanakaa kwa shetani.
Nakuli baba bebe yake koma.
Haoni vile Yesu wako mtamu.
Atona Yesu muro.
Kisoro.
Yesu.
Haoni vile Yesu wako mtamu. Yesu ni mtamu jamani. Haleluya. Imagine juzi tu on Thursday. Tuko hapo katika hali ya kuombea kazi za wapendwa.
Poya tuko
Haleluya.
Amen.
Dada mwingine akajua kwamba pastor atapitia kwa kibanda yangu.
Amenya kuna mwasio mama
Sijui aliona fire gani.
Atoka mwake kuone.
Akajua hapa sasa ni moto.
Amenya ni monkey.
Sasa kile nilisikia nyuma yangu ni nduru.
Amen.
Watu wakisema ndio huyo ametoroka. Kumbe aliona fire. Haleluya. Sema fire. Mwingine naye hapo tu next hapo tu sokoni.
Ogendo au sokoni.
Alhamisi hiyo.
Alhamisi
Kijana ako na bodaboda yake mpya.
Mutakaenda na bondela
Nikisikia nikisukuma na roho Mungu nimwambie ngoja kidogo.